How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Ya, kwa mafanikio ya mwanamuziki Alikiba mimi naona seductive tena. Tena tonight mimi ningekuwa na uwezo au labda ningekuwa mtu ambaye naweza nikamwezesha, yani ningemwezesha mafanikio makubwa zaidi ya yale. Kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anatu, wenyewe wanasemaje, anatu inspire ya kuanzia mashabiki, kuanzia mpaka ma underground ambao wanaotamani kuja kuwa kama Alikiba.
Inspire.
Kwa kweli ni mwanamuziki ambaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia mwanamuziki mzuri sana. Ya, alafu nikwambie kitu katika maisha, maisha ya kiki sio mazuri. Yani usifosi watu wakujue kwa sababu ya kitu fulani. Automatically tu kitu kizuri kinaonekana. Na siku zote wanasema huwezi kufananisha apple na peasi. Siku zote apple itabaki kuwa apple, peasi litabaki kuwa peasi. Alikiba hahitaji kiki, Alikiba hahitaji mbwembwe nyingi, automatically kazi zake, bwana, mziki wake, mashabiki wanampenda, ndio maana hafanyi kiki. Ya, sauti yake pia, uimbaji, yani ujue ni mtu ambaye yupo complete, amekamilika. Kwa hiyo vitu vyake vinajiuza automatically, hahitaji kiki, hahitaji nini, hahitaji nini. Unajua kuna watu wengine hawawezi, lakini wanataka kufanya kitu fulani ili watu wawashangae. Kwa hiyo ule muda ambao watu wanawashangaa nao ndo wanatumia nafasi hiyo kufanya kitu. Lakini Alikiba automatically, si unaona kama ile mimi unachezaje, I know my no my no car. Nyimbo yani iko tu ni nzuri nini, afu imeenda tu automatically, haina nini, yani ndio hivyo. So
Siku chache zimepita ni kwamba kulikuwa kuna maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki pekee Tanzania ambaye kapotea kwenye game. Lakini sasa mafanikio ya Alikiba yako wazi kabisa. Je, waliosema Alikiba kapotea wanapata kitu gani hapo?
Mimi naweza nikasema waliosema Alikiba amepotea imekula kwao, kwa sababu Alikiba hajapotea, au labda wao hawamfuatilii Alikiba. Alafu kila kitu kinakwenda kwa wakati, huwezi ukatoa tu ukatoa ukatoa ukatoa, hakuna. Sisi tunafanya moja, wanasikia mashabiki wananufaika nayo, wanaifurahia nayo, alafu mwisho siku tunakuja kufanya nyingine. Hatuwezi tukafanya, ina maana tunakuwa tunawachosha mashabiki wetu. Alikiba hajapotea, Alikiba bado yupo na ataendelea kuwepo.
Ni wa Tabata.
Yani hatari sana yani Kiba yani, yeah.
Wa Kariakoo, Kariakoo nasikia anakuja sana.
Alafu Alikiba sio mtu mzee wa Tabata, Alikiba amehamia Tabata. Alikiba ni mzee wa Kariakoo, Ilala ndo kwake. Tabata amehamia, ina maana Tabata amejenga, lakini kwa mtu ambaye wanomjua Alikiba kindakindaki, Alikiba ni mtoto wa Kariakoo. Huyu pia ni kakake pia. Ali, yeah. Yeah.
Kaka Alikiba.
Kakake Alikiba mlezi, sio mzazi, mlezi.
Ah, mlezi wa Alikiba.
Alikiba Chamalawana bro. Sijui nimzungumzie nini Alikiba. Sio kwamba labda namfagilia sana, hakuna, lakini kutokana na uzuri wa kazi zake ndio inabidi sisi tu, yeah.
Alikiba ni chama la wana.
Yeah.
Sasa Alikiba inasemekana huwa anapenda kuonekana onekana sana. Sasa msanii kuonekana onekana sana inasemekana kama unajishusha hivi.
Yani swali lako sijalielewa vizuri, kuonekana onekana vipi? Of course ni star, lazima onekane onekane, au kuonekana onekana vipi yani?
Anaonekana mtaani na mashabiki wanakuona mara kwa mara. Inasemekana msanii kuonekana onekana mtaani kama unajishusha hivi, na hata kama ukipata show mashabiki hawawezi kuja kwa sababu wanakuonaga mtaani. Haina haja ya kuja Dar Live kumuona Alikiba wakati mtaani anaonekana.
Mimi naweza nikasema sio kweli, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye anapenda michezo na anathamini michezo. So labda naweza nikasema mashabiki wanatumia opportunity hiyo kumzungumzia vibaya Alikiba. Alikiba ni mbali na musician, pia ni mwanasoka, anafanya mazoezi ya mpira na anacheza mpira. So inatokeaga sometimes mechi za nyumbani zinacheza, alafu ukiangalia ni brother mkubwa na ni mchezaji mzuri, so kwa namna moja au nyingine waga tunamchukua brother kwenda kucheza naye mechi. So labda wanavyokuwa wanamuona uwanjani vile ndo wanatumia fursa hiyo kusema ni msanii ambaye anaonekana onekana. Sio kweli, na ni msanii ambaye anaonekana kwa faida. Hawezi tu from nowhere tu ukamuona Kiba. Yani Kiba utamuona labda aidha labda kwenye rehearsal, au aidha labda amekuja kufanya mazoezi one time ndani ya mpira, au labda umemuona kwenye mechi kwa hivyo. Lakini tukisema tu anaonekana onekana, sio kweli. Yeah.
Kiba.
Yeah, papere. Mnyamwezi.
Mafanikio ya Alikiba inasemekana imeanza kumtikisa Diamond Platnumz.
Sasa kusema kwamba mafanikio ya Alikiba ameanza kumtikisa Diamond Platnumz, huko mimi sipo, kwa sababu kila mtu na mafanikio yake, na wenyewe wanasema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo huko yani of course kila mtu na yani kila mtu na nani, wenyewe wanasema nini? Yani kila mtu na yani hata sio nisemeje. Ali kama Ali na mafanikio yake, Platnumz kama Platnumz ana mafanikio yake.
Kati ya Alikiba na Diamond, nani mwenye pesa zaidi, mtonyo mrefu?
Kati ya Alikiba na Diamond, ukiangalia kati ya Alikiba na Diamond nani mwenye pesa ndefu?
Mimi nimepita mtaani nizungumze na mashabiki wa Alikiba.
Kati ya Alikiba na Diamond nani mwenye pesa ndefu? Kiukweli kati ya hawa wawili siri wanajua wenyewe binafsi. Siwezi nikasema Alikiba na pesa nyingi au siwezi nikasema Nasibu ana pesa nyingi. Wao wenyewe. Unajua sometimes hizi nini wenyewe wanasema social network sometimes zinatupotosha. Unajua unaweza ukaona kichwa cha habari Diamond sio na mabibi bibi bibi, au unaweza ukaona Alikiba na mabibi bibi, lakini ukirudi in deep ndani ya undani wao kila mtu anajua mimi bwana akaunti yangu kuna shilingi ngapi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Alikiba akaunti yake na shilingi ngapi au bwana Nasibu akaunti yake na shilingi ngapi, ila wote wana hela.
Ukiangalia muonekano wa Alikiba ndio kitu ambacho kinamtambulisha kwamba jamaa level fulani yupo.
Yani sijakuelewa swali lako. Muone
Muonekano wa mtu ni silaha.
Of course muonekano wa Ali wewe unamuonaje? Unamuona yupo kawaida kawaida? Of course muonekano wa Ali ni mtu ambaye yuko anang'ara, yani yuko fresh, ana pesa, sio kinyonge. Unamuonaje for real? Sema tu Ali anapenda kujimix na watu, yani Ali naweza nikasema ni mtu ambaye ana yani hata sio niseme nini. Yani mtu wa watu. So sasa wenzetu timu pinzani sina maana mbaya, wasitumie hiyo fursa kwamba kumuona Ali jinsi anavyojimix mix na watu vile, au sometimes iko hivi Ali gari za kifahari anazo, lakini siku ikatokea tukachukua labda gari ya kawaida Crown nini, mashabiki oh sijui Ali amechoka. Hamna, sometimes ni pendekezo bro, kwa sababu kuna mtu ana Range, kuna mtu ana V8 new model, kuna mtu sijui ana BM, lakini mwisho wa siku unakuta pia ana ST. Sijui unaelewa, siku anaweza akajisikia tu akaachana na vile vitu vyote akawa na driver ST. Ni vitu vya kawaida, lakini Ali sio mnyonge brother, yani
Alikiba sio mnyonge.
sio mnyonge katika kila kitu bro, sio katika kuimba, sio katika mpira, sio katika ngumi, yani sio mnyonge brother. Yeah.
Kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni nani ambaye unaona kabisa kama namuogopa mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania hii?
Da, hiyo iko wazi brother. Sitaki.
Cheche, lete cheche.
Unaona, sitaki kuleta ugombanishi. Eti kati ya Alikiba na Diamond nani anamuogopa mwenzie brother? Mkubwa ni mkubwa bro. Na usiombe ikatokea siku moja eti Diamond x Alikiba. Sasa turudi katika mziki. Alafu kizuri kizuri bro. Siwezi nikasifia labda, yani kizuri kizuri. Nasibu anaimba vizuri, ana melody nzuri, ana lafu nzuri, ila hata for real. For real anaimba vizuri, ana melody nzuri, lakini bro wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani. Si wakandi wote na wa appreciate wanaotangaza muziki wetu wa Bongo Flava, big up sana. Lakini waste.
Alikiba sukari. Alikiba sukari.
Yeah, so sukari, Alikiba asali.
Alikiba asali.
Alafu Diamond sukari. Bro.
Kwa hiyo sukari inawahi kuyeyuka nini?
Wewe unaonaje bro? Hem, tuiweke asali, tuiweke na sukari, alafu tutie maji zote. Ipi ambayo itakayoanza kupwaya? Au wewe unaonaje?
Bwana, ujumbe umefika. Ujue mashabiki pale watafunguka pale.
Sema kuna kitu kimoja nataka niwaambie wanamuziki wa Bongo. Wasisahau walipotoka. Wasisahau walipotoka, kwa sababu kwa mtu kama For Real ametoka mbali. Nazungumzia Kariakoo, Ilala, yani ukitoa Dully Sykes, ukitoa Mr Blue, kwa sababu wote Master Star wametukimbia, wameenda zao Tabata, Kariakoo wameiacha. Ila tu point yangu, wasisahau walipotoka. Alafu wakumbuke pia nyuma waliwaacha watu. Yeah. Hivyo tu yani. Sitaki niongee mengi. Yeah.
Mpe neno moja Alikiba.
Yeah, asikate tamaa katika mziki wake. Yeah. Awe be strong.
Mimi ningependa mtaje kabisa kwamba Alikiba, yani muelezee kidogo.
Okay. Uwepo wako ndio ulikuwa wangu uzima, mimi naona kiza, ukiniacha itaniuma. Bwana sikiza bro, mimi ni shabiki wako mkubwa sana for real, na nakukubali sana kakangu. So usikate tamaa kwa maneno maneno ya watu wasiojielewa. We ni legendary bro, we ni wa long time na umewatoa watu wengi. So tunakutegemea bro, tunakutegemea uitangaze Tanzania yetu, tunakutegemea uitangaze East Africa yetu. Kiba, songa mbele kakaangu. Yani mimi naongea kwa moyo mmoja, you can be, yani unaweza ukafanya zaidi yao kakaangu. So kaza moyo.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.